Hii video nitakuonesha strategy au mbinu tuliyoitumia kuongeza mauzo mtandaoni zaidi ya mara 7. Tumeongeza mauzo mtandaoni, tumetumia hii mbinu kupata followers zaidi ya 100 kwa siku organically bila kulipia matangazo. Lakini hii mbinu inatusaidia kila mwezi tupate zaidi ya wateja 30 wa huduma zetu ambazo wanalipia gharama kubwa kupata hizi huduma zetu. Yes, huduma zetu sio bei ndogo yani. Nikisema wateja wetu tunapata wateja 30 na kila mteja analipa almost 399,000. Hiyo ndio gharama ya huduma wanazonunua kutoka kwetu. Ina maana tunawezaje kuwa convince wateja wetu waweze kununua kutoka kwetu? Na kwenye hii video nitakubreakia chini, nitakubreakia down tunasema. Hii strategy yote ili na wewe kama unaweza kwenda kuitumia kwenye huko biashara yako, unaweza ukaenda ukaitumia. Lakini pia mwisho wa hii video nataka uangalie mpaka mwisho wa hii video, utaona jinsi ambavyo hata wewe unaweza ukaiapply hii mbinu, au pia ukihitaji msaada wangu nitakuonesha jinsi ambavyo mimi naweza nikakusaidia wewe kutumia hii mbinu katika biashara yako. Kwa hiyo tazama hii video, ukiwa na swali tafadhali acha swali kwenye comments, nitakuwa naangalia, nikikuta comment nitakujibu. Okay, ukiwa na swali. Lakini pia ukipenda hii video share na mtu mwingine, subscribe kwenye hii channel ili uweze kupata videos kama hizi ambazo nitakuwa na kufundisha au na kuelezea hizi strategies ambazo tumezigundua au tumejifunza au tumezi analyze katika biashara yetu. Okay? Karibu sana, mimi naitwa Elius Kamuhangire na angalia hii video. Okay? See ya.
Ukiwa na biashara mtandaoni na unataka utengeneze content ambazo zitakupa engagement kubwa kwenye mitandao yako au kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, of course na kwenye WhatsApp, lakini pia na kwenye TikTok, Pinterest au LinkedIn, lakini sasa kwenye mitandao ya Meta, Facebook na Instagram. Okay? Ukiwa unataka utengeneze content za aina hiyo, kuna vitu muhimu ambavyo wewe inabidi ubadilishe. Na natumia haya maneno specifically kwa sababu wafanyabiashara wengi wanapenda sana kubadilisha content zao bila kubadilika wao. Sasa hiyo mimi naiona kama ni changamoto, na nitakuelezea kwa nini naiona kama changamoto. Okay? Tu assume kwamba tuna timu ya mpira. Hii timu ya mpira inataka iperform vizuri, inataka ipate mashabiki wengi zaidi, lakini haibadilishi mbinu zake za kucheza, haibadilishi vitu inavyojua kuhusu mpira. Inachobadilisha tu ni jezi, mpira wenyewe, yani ule mpira, inabadilisha jezi, mpira, uwanja, na hivyo ndo vitu ambavyo yenyewe inahisi kwamba ikifanya ndio itapata wateja au mashabiki wengi zaidi. Wakati kitu sahihi cha kufanya ni kama hiyo timu hata isipobadilisha jezi, hata isipobadilisha uwanja, hata isipobadilisha mpira, ikabadilisha kiwango chao cha kucheza mpira, itapata mashabiki zaidi kuliko hiyo timu nyingine ambayo inabadilisha uwanja, mpira pamoja na jezi. Okay? Sasa hii analogy naitumia kwa sababu nataka nikuelezee strategy ambayo sisi tunatumia kutangaza biashara zetu pamoja na biashara za wateja wetu. Na hii ndio strategy ambayo pia mimi na wewe tutatumia katika kufanya analysis, kuchambua biashara yako pamoja na kuendelea nayo kwenye hii project yote ambayo kama utataka, kama utajiunga kwenye madarasa yetu utajifunza, lakini kama mimi nitakuwa kocha wako au consultant katika biashara yako kwenye marketing, hii ndio strategy ambayo nita advise tutumie. Okay? Kwa kipindi chote ambacho nimefanya biashara mtandaoni au nimefanya digital marketing kuanzia 2019 nikiwa kama graphics designer. Kuanzia mwaka 2019 mpaka sasa hivi nimechambua biashara nyingi zaidi ya 40, na mpaka sasa hivi tumepata hiyo strategy. Hii strategy itakusaidia wewe kutengeneza biashara ambayo ni kama mbuyu. Mbuyu hautikisiki, huwezi kutingisha mbuyu. Okay? Lakini kama ulikuwa unaweka mbuyu hapa, unautoa, unaweka kwingine, unautoa, kwanza ule mbuyu ungekufa kabla hata haujachipuka vizuri. Okay? Lakini ili ule mbuyu uweze kustawi vizuri, ni lazima ubadilishe nature ya ule mbuyu, ya ule mti. Kama unataka mti mzuri, ubadilishe ule mti. Okay? Usibaki kuwa mchicha, usibaki unataka mchicha uwe mbuyu bila kubadilisha ule mti. Yaani unataka ili mchicha uwe mbuyu, Lazima ubadilishe mchicha uwe mbuyu. Either utoe ule mchicha upande mbuyu, okay? Kwa sababu of course mwanzo mchicha unaanza kama mbuyu, mbuyu unaanza kama mchicha, okay? Kwa kuwa mbuyu unaanza kama mchicha, na kama unataka ule mchicha sasa uwe mbuyu, inabidi uhakikishe kweli ule mchicha ni mbuyu. Sisi tunaelewana? Unaweza usinielewe. Okay? Sasa ili tubadilishe biashara yako iweze kufit hiyo criteria, okay? Iweze kufit zile biashara ambazo waga zinadumu kwa miaka na miaka na miaka na miaka na hazitetereki. Inabidi tupitishe biashara yako kwenye process ambayo ile process itakusaidia kutengeneza foundation nzuri sana ya biashara yako. Sasa nataka nikuelezee tutakachokifanya mimi na wewe, okay? Kwanza nitakuunga kwenye madarasa, kwenye darasa ambalo nitakupa na kufundisha vitu. Hivi vitu vitakuwa katika hatua nne. Hatua ya kwanza ninaita meditation stage. Okay? Hii meditation stage ni hatua ambayo mimi na wewe tutakuwa tunawasiliana au tutakaa pamoja mezani, tutachambua biashara yako kwa engo nne tofauti. Cha kwanza tutaangalia current situation ya biashara yako. Okay? Cha pili tutachambua biashara yako. Okay? Biashara yako, bidhaa yako, huduma yako, kila kitu ambacho unauza tutakichambua tukielewe. Okay? Kitu cha tatu tutakachokifanya, tutamchambua mteja wako. Okay? Tutafanya customer analysis. Tukishamaliza kumchambua mteja wako, tutamchambua mshindani wako au washindani. Okay? Kwa hiyo hivi vitu vitatu ni foundation katika kujenga brand ambayo mwisho wa siku ina engagement kubwa sana mtandaoni. Kwa sababu wateja wako ndio watu wanao comment, okay? Bidhaa yako ndio kitu ambacho unauza, ambacho hicho kitu unamuuzia nani? Mteja wako. Okay? Washindani wako ni watu ambao uko nao kwenye soko. Kwa hiyo kama washindani wako wanafanya vitu vizuri kukuzidi, ina maana kuna kitu ambacho wale washindani wako wanajua ambacho wewe haukijui au sisi hatukijui. Okay? Kwa hiyo tunataka tuchambue hivi vitu vinne muhimu pamoja na vitu vingine vingi ambavyo viko kwenye hii stage. Tukishamaliza hii stage, tutaenda kwenye stage ya pili. Stage ya pili tunaita naita professionalization stage. Sasa kwenye hii professionalization stage ni tunakuondoa wewe hapo ulipo kwenye kutoa huduma za kawaida kwenda kwenye kutoa huduma professional kidogo. Okay? Na hapa kuna vitu kadhaa vya kufanya. Kitu cha kwanza, tutachambua ujuzi. Tutachambua ujuzi wako kwenye back end. Tunasema back end ni sehemu ya biashara ambayo wateja waoni. Yaani kwa mfano mimi ninavyofanya na wateja wangu. Kwa mfano hii video au hii video ukiangalia hii video ni mazungumzo kati yangu mimi na wewe. Lakini kwa kuwa hauko hapa, nimetengeneza video na utaiangalia wewe peke yako hii video. Okay? Hii video sitoipost kwa ajili ya public consumption. Labda kama nikitaka kuitoa kama case study, lakini ni kwa ajili ya public consumption. Kwa hiyo kwenye hii video unaona ni labda kuna vitu ambavyo nitaongea huko ambavyo siwezi kuviongea. Siwezi kuviongea labda kwa wateja wangu huko publicly, okay? Au kwa followers wangu huko publicly. Lakini kwako wewe hapa tunaongea kwa sababu wewe ni mteja wangu tayari, labda niseme hivyo. Kwa hiyo huko ndani, huko kwa upande wangu huko, okay? Lakini pia vitu ambavyo ninafanya kwenye back end kwa upande wetu huko ambavyo wateja hawajui ni kwamba labda mwanga ulivyo, kwamba hapa kuna hii light, kuna mwanga mwingine hapa, kuna nanili podcast station hapa, kuna headphones ziko hapa chini ambazo nimetest sauti kabla sijaanza kurecord. Kuna vitabu vyangu hapa ambavyo waga ninasoma, kuna vitabu vingine hapa waga nakuwa na maji ya kunywa hapa. Okay? Kitu kingine, jinsi ambavyo nimefunga hii microphone ikae. Yaani vitu ni vya upande wangu mimi, kwa upande huu wa biashara, na upande huo ni wa wateja. Kwa hiyo tunaangalia ujuzi ambao unauhitaji wewe kwa upande wako, ili uweze kuwatumikia vizuri wateja wako. Okay? Kwa hiyo hiyo ni ujuzi wa back end. Kwenye front end ni upande wa mteja. Tunaangalia gaps zilizopo kwa mteja kwenye front end huko ambazo tunaweza tukazifulfill baadaye. Na hapa this is very interesting. Hizi gaps zilizopo kwa mteja ni muhimu sana kwetu kufahamu kwa sababu zitatusaidia hata kwenye content ambazo tutakuwa tunatengeneza. Hizi gaps tunazijuaje? Kuna vitu vingi vya kufanya. Okay? Usijali. Kwa hiyo tutaangalia mteja, lakini baadaye tutatengeneza visual identity au brand identity. Sasa watu wengi wakianza kutengeneza biashara mtandaoni, waga wanakimbilia hii hatua kutengeneza post, kutengeneza picha, logo, sijui nini. Lakini nikwambie tu kwamba hii kati ya hatua zote ambazo tumetaja hapa, hii ni hatua ya 6. Kwa hiyo wanaruka hatua zote, wanakimbilia kwenye kutengeneza visual identity bila kuchambua hivi vitu vingine. Na visual identity tunatengeneza au tuna enhance kutokana na vitu vingi ambavyo tumeviona huku, mteja wetu, competition yetu, biashara yako inavyoenda, pamoja na hizi gaps na nini. Tukishamaliza hapo tunatengeneza sanaa. Okay? Sasa kwenye sanaa hapa ndo kuna content strategy yako. Sasa content tunazotengeneza mtandaoni ni sanaa, kwa sababu sanaa ni nini? Au fasihi ni nini? Okay? Fasihi ni namna ya kuwasiliana na watu. Kwa mfano mimi hii ndo fasihi yangu. Kama itakuwa ni podcast, basi hii ni fasihi simulizi. Kama nimeandika hivi vitu itakuwa ni fasihi andishi. Okay? Lakini fasihi imeevolve kiasi kwamba kuna fasihi ya video, kuna vitu kama hizo, pamoja na podcast na tweets na picha na infographics, hivyo vitu vyote. Okay? Sasa ili uweze kutengeneza, ili uweze kuwa na muonekano mzuri mtandaoni, lazima utengeneze sanaa ambayo ile ni sanaa ambayo itawavutia wateja wako na itafikisha ujumbe wako kwa wateja wako au itafikisha ujumbe wako kwa hadhira. Kwa hiyo hii sanaa inabidi ujifunze kutengeneza sanaa specific kwa ajili ya biashara yako. Kwa hiyo hapa nitakufundisha namna ya kutengeneza sanaa ya namna hiyo. Okay? Hii ni kwenye professionalization stage. Hatua ya tatu au stage ya tatu au wiki ya tatu, sijui tutafanya kwa namna gani, lakini tuseme wiki ya tatu, kuna hatua ya tatu ni monetization stage. Sasa hii monetization stage ni hatua ambayo unaanza kufanya mavuno ya efforts zako ulizowekeza kwenye biashara yako. Kama ulimchambua vizuri mteja, utaanza kuona matokeo kwenye hii hatua. Kama uli analyze vizuri biashara yako au ukafanya competition analysis vizuri, ndio tutaanza kuona matokeo hapa. Kama tulifanya vizuri labda kufill ile knowledge gap kwenye front end upande wako na pia kwa mteja, matokeo yake tutaanza kuyaona hapa. Okay? Na kwenye hii hatua kuna vitu kadhaa. Okay? Cha kwanza ni tunaangalia unauza nini. Okay? Tunaangalia unauza nini. Hicho kitu unachokiuza tunaanza kukioanisha kati ya wateja wako na biashara yako. Okay? Na content zako. Tunaanza kutafuta loopholes za kukitangaza. Kwa hiyo hapa tunaanza kutengeneza labda system ya sales, tunaanza kutengeneza system ya kuonboard wateja, okay, kuwapata wateja na kuwapokea na kuwaleta ili waweze kununua. Okay, tengeneza system ya kuonboard, system ya communicate na wateja, system ya ku tengeneza, tutabidi tuwe na systems za kutrack finances za biashara yako, okay, na mauzo na vitu kama hizo. Sasa hivi vitu vingi waga wafanya biashara wanapenda kufanya wao huko bila msaada, which hata wewe ukitaka unaweza ukafanya, haina shida. Sasa issue ni kwamba kuna kitu tunakiita attribution. Attribution ni tunaangalia jitihada zako, matokeo yako haya yametokana na jitihada gani ulizozifanya huku. Tukishajua zile jitihada ulizozifanya huku zilizokuletea haya matokeo, tutaangalia zile jitihada, je, tunaweza tukazireplicate, tunaweza tukatengeneza zile jitihada zaidi, au tunaweza tukazizidisha mara mbili, mara tatu, mara nne, Ili tupate matokeo haya haya mara mbili, mara tatu, mara nne, something like that. Okay? Kwa hiyo waga ni muhimu, ndio maana waga ni muhimu sana kutrack hivi vitu. Sasa hatua ya nne hapa, hii monetization stage, tumeanza kupata mauzo na kufanya kuanalyze matokeo yetu. Okay? Hatua ya nne hii ni hatua ya kutumia technology. Teknolojia na vitu vingine kama psychology, okay? Kwenye kuendesha biashara yako pamoja na vitu vingine, psychology, labda philosophy ya maisha yako, hobbies ulizonazo na vitu kama hizo, kuvitumia hivyo vitu kuongeza wateja. Inafuata. Kwa mfano, unaweza kumuona mtu ana post kuhusu yeye na familia yake na nini, alafu mwisho wa siku hiyo post kuhusu yeye na familia yake inamuongezea pesa. Okay? Ni kutokana na jinsi alivyooanisha maeneo tofauti tofauti ya biashara yake pamoja na maisha yake. Okay? Sasa kwenye hii technology tutaangalia jinsi ya kutumia simu yako, jinsi ya kutumia Google vizuri, jinsi ya kutumia hii mitandao ya kijamii vizuri, okay? Social media. Kazi kubwa ya hii stage ni kutunza uhusiano ulionao wewe na wateja wako. Kwa sababu ili upate engagement kubwa kwenye account zako, ni lazima uwe umetunza uhusiano wako wewe na wateja wako. Kwa hiyo hii sehemu waga nafundisha vizuri sana customer relationship management, kutengeneza uhusiano ulionao wewe na wateja wako. Sasa hii framework nzima ni tunaitumia kuwasaidia wateja wetu waweze kutengeneza biashara mtandaoni ambazo zina stand the test of time. Zina hizi biashara, kwa mfano watu wengi wanaenda mtandaoni, wanaanza kupost, wanapost, wanapost, wanaona hawapati wateja, wanasema mbona sipati wateja? Wana boost tangazo lina boost na boost na boost, watu hawapati wateja, wanasema mbona sipati wateja bado? Hata wakipata, hata sasa wana boost tena, wana boost, wana boost, wateja wanaanza kuja, wanauliza bei. Oh, shilingi ngapi hichi? Anamwambia bei, mteja anapotea. Oh, shilingi ngapi hichi? Anamwambia bei, mteja anapotea. Okay? Sasa hivi vitu vyote vitakufanya uondokane na hiyo hustle. Okay? Yaani hivi vitu vyote vitakusaidia uondokane na hiyo hustle, kwa sababu wateja hawezi wakakuulizia bei na kuondoka, kwa sababu tunawafahamu vizuri hao wateja wetu. Alafu kwenye tangazo letu jinsi tulivyo structure, kwa sababu kati ya vitu nitakufundisha, of course kuna namna ya kurun matangazo, okay? Na jinsi ya kutengeneza matangazo ambayo yanakuletea wateja. Okay? Sasa hii strategy ni kama ecosystem ya madarasa tofauti. Kwa mfano, kuna wateja ambao changamoto yao tu ni kumuelewa mteja. Kwa hiyo tunalo darasa specific la kumuelewa mteja. Okay? Kwa hiyo mtu anakuja anajiunga, analipia shilingi 50,000, anajifunza customer analysis, ameondoka. Anaenda kutatua kwa changamoto yake kwamba okay, nilichokuwa nahitaji ni waelewe wateja wangu. Na ashajifunza kuhusu kuelewa wateja wake, ashaondoka. Okay? Mwingine anayekuja anataka amchambue competitor, amchambue mshindani wake bila mshindani wake kujua, kwa sababu kuna mbinu nyingi za kumchambua mshindani wako. Actually sio mshindani wako, washindani wako, kwa sababu mshindani sio mmoja. Unajua kuna aina tatu za washindani. Kuna wale washindani ambao ni direct kama Coca-Cola na Pepsi, alafu kuna indirect, okay, kama maji na Coca-Cola, alafu kuna future competitors. Sasa hiyo future competitors tuna analyze soko pamoja na raw materials zilizopo pamoja na advancement ya technology ili tuweze kuona opportunities zilizopo ambazo zinaweza zikachukuliwa. Hivyo ni vitu vingine. Kwa hiyo mtu mwingine anachukua course kwenye professionalization ya kuja kujiunga na kuchambua ujuzi anaohitaji, ujuzi sahihi wa kufanya biashara yake. Mtu mwingine anakuja kujifunza namna ya kuonboard wateja na kuwasiliana nao. Okay? Mtu mwingine anakuja kujifunza namna ya kumanage pesa zake kwenye biashara. Okay? Sasa kwa mtu ambaye anataka atengeneze brand ambayo au biashara ambayo na mimi sipendi sana kutumia neno brand kwa sababu neno brand watu wanalirusha rusha tu ovyo ovyo na hawaelewi brand ni kitu gani. Lakini hii ndio formula pekee utakayokutana nayo ambayo ni concrete ya kutengeneza brand.
Kwa nini? Kwa sababu brand ni nini? Brand ni perception ya watu wengine juu yako. Wewe huwezi kutengeneza brand. Brand ina happen. Yaani unatengeneza mazingira ambayo yale mazingira yanakusaidia kuweka picha kichwani mwa wateja juu ya wewe ni mtu wa aina gani au biashara yako ni kitu cha aina gani. Ukishatengeneza hicho kitu, wateja wao wenyewe, ile picha yako wewe itakayokaa kichwani ndio brand yako. Okay? Kwa hiyo huwezi kuambia wateja wakuone kama nani. Hujawahi kuona marais wengi ambao au viongozi wengi ambao tunaona kama matapeli, tunaona kama wezi, tunaona kama wala rushwa, tunaona kama magaidi, majambazi, umeona? Lakini sio kwamba yeye hiyo picha kaitengeneza makusudi wamuone hivyo. Hapana. Yeye angetamani kuonwa kama mtu ambaye ni mzuri, malaika, mtu ambaye yani ameletwa na Jehova Shammah ambaye anaimbwa na Rose Muhando. Lakini hiyo haiwezekani, ni kwa sababu soko lenyewe linaamua, linachambua. Soko lenyewe linaona. Kwa sababu soko lenyewe lina mentor wangu anaitwa Martin Neumeier. Martin Neumeier nimesoma vitabu vyake vingi sana vya kutengeneza brand, ikiwemo kitabu kinaitwa Brand Flip, kingine kinaitwa Zag. Okay, nilikuwa na vitabu vingi ambavyo vilipotea huko, viliibiwa. Lakini alikuwa anasema kwamba brand yako haiwezi kutengenezwa kwenye isolation. Huwezi kujificha ukasema kwamba natengeneza brand nimejificha. Hapana. Brand yako lazima uiexpose na brand nyingine, ikutane na brand nyingine. Ikikutana na hizo brand nyingine, wateja wenyewe wataziona, watachambua wenyewe. Soko lenyewe ndio litachambua ipi brand bora. Kwa hiyo picha unayoweka huko nje lazima hiyo brand iwe picha ambayo ni consistent ili picha ikae kichwani mwa wateja wako. Okay? Kwa hiyo kama unataka kujifunza hivi vitu, kama unataka msaada wangu obviously, au unataka kutengeneza biashara yako mtandaoni ambayo kama nilivyokuambia ina stand the test of time, kwa sababu hata nyakati ambazo hupati wateja kuna mbinu za kufanya hapa kuongeza mauzo. Okay? Tukitumia vitu ambavyo tumejifunza kwenye professionalization stage pamoja na misingi tulioijenga kwenye meditation stage, tunakuwa tumepata cha kufanya katika monetization stage pale ambapo hatupati wateja wa kutosha. Hata matangazo yetu tunavyo run matangazo, afu labda tumesponsor matangazo, afu matangazo yetu hayaleti wateja, tunakuwa tunajua cha kufanya. Okay? Sasa hapa kwenye technology tunatumia nyenzo fulani ambazo zipo kiteknolojia ku advance au kuongeza mauzo kwenye biashara yetu. Okay? Sasa kama unahitaji kujiunga na madarasa yetu ambayo gharama ya madarasa yetu ni 399,000, ambayo ni darasa ambalo linakufundisha hivi vitu vyote. Okay? Ukitaka darasa specific sijui 50,000, 50,000, 50,000, au ukitaka kujifunza kitu specific ni sawa. Lakini darasa letu ambalo ni darasa kama hili comprehensive ni 399,000. Lakini leo sasa nataka nikupatie offer. Okay? Nataka nikupatie offer, maana hizi offer waga haziji every day. Na toka tulete hii program kwa wateja wetu, tumepata wateja zaidi ya 40 ambao wamejiunga na hii program. Lakini sasa mimi napenda sana kufanya kazi na kwenye magroup au kwenye vikundi vya watu wachache, lakini pia ninapenda ukaribu sana na wateja wangu. Napenda nikiwa na mteja nikutane naye, tu analyze pamoja biashara, ili kama anajifunza vitu na kuniuliza maswali mimi aweze kuniuliza. Pia kwenye group nakuwa na access na mimi. Okay? Sasa hizo huduma zote huwezi kuzipata kama tutakuwa watu 1000 kwenye group, kwenye mafunzo. Okay? Kwa hiyo tumesema okay, tunataka tudili na watu wachache, na leo nataka nikupatie hiyo nafasi. Okay? Sasa badala ya 399,000, haya mafunzo au hii program unaweza ukajiunga kwa 199,000. Okay? Na ukijiunga utapata access ya mimi obviously, lakini pia utapata kujiunga kwenye group moja na wafanyabiashara wengine ambao wapo kwenye level moja na wewe. Kwa sababu kila hatua hapa ina magroup tofauti. Okay? Na katika kila group kuna changamoto zake, kuna vitu vingi vya kujifunza ambavyo Wafanyabiashara wengi wanajifunza. Okay? Kwa hiyo tunatengeneza tunayo magroup specific ya kila hatua, lakini tuna magroup ambayo tunakutana kujadili kila siku. Okay? Tunakutana tunajadili changamoto za wafanyabiashara, tunajadili changamoto ambazo zipo na namna ya kuzikwepa. Okay? Kwa mfano juzi mwezi wa pili na watatu, Apple ilitangaza kwamba itakuwa inawacharge watumiaji wa Facebook na Instagram 30% ya gharama ya kutangaza biashara yao mtandaoni kutokana na kwamba wanatumia simu zao. Okay? Yani kama unatumia iPhone na una post post alafu unaiboost, utakuwa unalipa 30% zaidi. Yani kama tangazo lako ulikuwa unaenda kulipia $100 kutangaza, kama ad spend yako ilikuwa ni $100, utalipia $130. Hiyo 130, $100 inaenda kwa Facebook, lakini pia $30 inaenda kwa Apple. Lakini kumbuka kuna VAT pale, kuna ile asilimia kidogo ya serikali, sio 16%. Okay? Sasa hivi vitu tunavijadili prior, tukiviona vimekuja tunavijadili, na kuna mbinu za kukwepa hiyo, which kwa hii mbinu unaweza ukatumia badala ya kupost au kuboost post kupitia Instagram kama hivi, kwenda kuclick hapa post ukaboost. Unaweza ukaja kwenye Chrome hapa, okay? Unaweza ukaja kwenye Chrome, Google hapa kwenye Chrome yako. Ukaja hapa ukatafuta Instagram. Mimi nakuwa na Instagram hapa. Unaitafuta hiyo Instagram, okay? Inachukua muda. Okay, unaitafuta hiyo Instagram, una login kama hivi, unaenda hapa, unatafuta hiyo post, unaiboost kupitia huku. Unakuwa umekwepa tayari. Yaani hapa Apple inakuwa haichukulii kama umefanya malipo kupitia Chrome. Kwa sababu ukinunua ukiboost post kupitia Instagram traditionally, yani traditionally kupitia Instagram kama hivi, ukaenda hapa ukaboost, Apple ina treat hayo manunuzi kama manunuzi ya ndani ya application. Manunuzi ya ndani ya application, Apple waga ina charge 30% kwa makampuni yale au kwa mteja ambaye anatumia ile application kufanya manunuzi zaidi. Kwa mfano kama ninacheza game kwenye simu, alafu nataka ninunue, ukiwa unacheza game unaweza ukanunua labda costume fulani kwenye game au ukanunua gari kali kwenye game. Ni hatari. Kwa yale manunuzi unayofanya kwenye game, Apple inakuchaji 30% zaidi kwa sababu manunuzi umeyafanya kupitia kwenye app. Tunaziita in-app purchases. Okay? Kwa hiyo sasa ili kuzikwepa unaweza ukatumia mbinu tofauti. Na hivi vitu tunavijadili kwenye private groups ambazo tuko nazo. Hizi private groups hajiungi mtu kama hayupo kwenye program. Kwa hiyo lazima mtu awe kwenye program na ndo ajiunge. Lakini utakuwa na access ya madarasa yetu kupitia Telegram, lakini pia tukitengeneza kozi mpya ambayo tunaangalia changamoto ambayo wateja wako nayo na tunatengeneza mafunzo ambayo yale mafunzo mara nyingi early access, watu ambao wanayapata wa kwanza kabisa ni watu ambao wako kwenye group au kwenye private groups zetu ambao wamejiunga na hii program. Okay? Kwa hiyo kama unataka kujiunga na hii program, click link ipo kwenye description, itakuleta kwenye WhatsApp yangu, alafu kwenye WhatsApp yangu pale mimi nitakujulisha zaidi namna ya kulipia, namna sio ya kujiunga kwenye hii program, lakini pia nitakutumia links za kujiunga kwenye haya magroup yote. Yes, kwa hiyo click hiyo link kama unataka, kama ungependa kujiunga au ungependa kutengeneza biashara yako mtandaoni ambayo biashara ina stand the test of time. Biashara ambayo huhitaji kuhangaika kwamba utengeneze content za aina gani. Biashara yenyewe itakuelezea content za aina gani za kupost. Okay? Huu mfumo wenyewe utakuonesha ni content za aina gani unabidi kupost. Huu mfumo wenyewe utakuonesha ni mara ngapi utapost. Huu mfumo wenyewe utakuonesha ni wateja gani wa kupokea na wateja gani wa kuachana nao, na wateja wakikufuata mtandaoni wanakuuliza hivi hiyo bidhaa shilingi ngapi, unaweza ukawajibu nini kupitia huu mfumo. Okay? Huu mfumo utakutatulia changamoto nyingi za biashara yako. Okay? Kwa hiyo nakukaribisha sana. Click link ipo kwenye description. Hiyo link itakuleta kwenye WhatsApp yangu. Kama haipo kwenye description, angalia kwenye comments.
Click hiyo link, itakuwa hapo kwenye description au kwenye comments. Hiyo itakuleta kwenye WhatsApp yangu, then tutawasiliana. Alright? Nakukaribisha sana. Mimi naitwa Elius Kamuhangire, ni mwanzilishi wa Zillim Digital, na Zillim Digital tunasaidia kutangaza biashara yako mtandaoni, lakini pia tunakufundisha namna ya kutangaza biashara yako mtandaoni au kuanzisha biashara yako mtandaoni. Tunaenda pia mbali na kukusaidia pale ambapo unataka kukuza biashara yako mtandaoni. Tuassume biashara yako ushaitengeneza tayari na unataka upate wateja zaidi au pivot, utafute aina nyingine ya wateja. Tunakusaidia kukupa mbinu za kutangaza biashara yako mtandaoni au kupivot na kukuza biashara yako mtandaoni. Okay? Kwa hiyo kama wewe ni mfanyabiashara, kama wewe ni enthusiast wa marketing, click kwenye link ipo kwenye description. Hiyo link itakuleta kwenye WhatsApp yangu, then mimi na wewe tutajadiliana. Other than that, kama una swali, acha swali kwenye comments, acha swali kwenye comments, mimi nitakuja kukujibu, au kama una swali kuhusu hivi vitu tulivyoongelea hapa, mimi nitakujibu. Lakini click kwenye hiyo link ipo kwenye description. Hiyo link itakuleta kwenye WhatsApp yangu, then mimi na wewe tutajadiliana jinsi ambavyo unaweza ukafaidika na hivi vitu. Okay? Meditation stage itakujengea misingi ya biashara yako, okay? Ili biashara yako i stand the test of time. Hata ule muda ambao biashara yako imekaa miaka 10, ushakuona zile biashara ambazo imeanzishwa 1911 huko kama Hennessy sijui ngapi, labda Coca-Cola huko. Sasa hiyo inawezekana kutokana na kwamba walikuwa wamefanya hivi vitu, okay? Walikuwa wamepita professionalization stage, wakaangalia ni ujuzi gani wanaohitaji na kuna gaps gani kwenye soko na namna ya kuziba kule, okay? Na vitu gani vya kuuza na namna gani ya kuwapata wateja, namna gani ya kuwapokea wateja na namna gani ya kuwaacha wateja. Lakini pia matumizi ya teknolojia. Hivi vitu usipotumia teknolojia kwenye biashara yako, biashara yako itakuacha kwa sababu washindani wako watazidi kutumia teknolojia, okay? Na mimi nimejitahidi sana, niko karibu kidogo na teknolojia na napenda sana kuwa update wafanyabiashara wenzangu pamoja na wateja wangu kwenye mbinu za kutumia hizi teknolojia kuongeza mauzo kwenye biashara yao, okay? Karibu sana ndugu yangu. Click kwenye link ipo kwenye description, utakuja kwenye WhatsApp yangu, tutaonana hivi punde. Karibu sana.